Majina yangu ni Jovini Sostenes Njunwa, afisa mradi msaidizi kutoka shirika la CDF ofisi za Tarime. Wote tunafahamu kwamba tohara kwa watoto wa kiume ni nzuri kwa sababu inamuepusha na magonjwa kama magonjwa ya zinaa kama ukimwi pamoja na STIs nyingine. Lakini tohara hizi za kienyeji kwa jamii hii ya Kikurya zimekuwa ni mgongo wa kuficha tohara kwa watoto wa kike, yani ukeketaji, kwani imefikia kipindi watoto wengi pia wamekuwa wakifichwa, wakivalishwa kama wanaume ili tu waende wakeketwe. Jamii inajua kwamba ni watoto wa kiume, lakini kumbe ni watoto wa kike. Lakini kwa kupitia pia tohara hizi za kiume tumeona kuna kitu huku wanakiita saiga. Saiga ni watu waliokeketwa kwa pamoja. Kwa wale saiga lazima iende pia pamoja na watoto wa kike. Kwa kupitia hiyo mila ya kufanya tohara kwa watoto wa kiume imechangia vikubwa sana kuendelea kwa tohara ya kike au ukeketaji, kwani vyote vimekuwa vikifanywa wakati mmoja. Katika kuhakikisha kwamba tohara salama kwa mtoto wa kiume zinaendelea, lakini ukeketaji kwa mtoto wa kike unapungua au unaisha kabisa. Zipo njia tofauti tofauti ambao watu tofauti tofauti wamekuwa wakishauri jamii zetu. Basi tukawa tunafanya hata sherehe ambazo sio za ukeketaji kila mwaka, ambao watoto wote wa miaka fulani kama miaka 18 au 17, basi hao inaonekana ni gate pass, wameweza kutoka miaka hiyo 17 wameingia 18 na wamekuwa watu wazima. Lakini pia tuna uwezo wa kubadilisha mbinu na kuja na mbinu mbadala kama vile kuwa na shule, kuwasapoti hao watoto kwenda shule katika kile kipindi ambacho wanakuwa wameingia katika umri ambao tunaita ni umri wa utu uzima.